Imeanzisha ujenzi wa miradi ya thamani ya shilingi bilioni 1.7 katika kaunti ya Siaya. Uzinduzi huo ulioongozwa na Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya. Miradi hiyo inajumuisha ujenzi wa hospitali ya kisasa ya rufaa pamoja na upanuzi wa uwanja wa michezo wa Jaramogi Oginga Odinga ulioko mjini Siaya. Waziri Tuya amesisitiza kuwa serikali imejitolea kuwekeza katika miradi inayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Gavana wa Siaya James Orengo akipongeza serikali ya Kenya Kwanza kwa kutimiza ahadi yake kwa Wakenya.
Miradi hizi zinajumuisha na kuonyesha ukakamavu wa national government kuhakikisha kwamba watu wa Siaya have quality healthcare na kuhakikisha pia we are fostering a thriving community in Siaya County. Once we complete the modernized Siaya County Referral Hospital, it will be a state-of-the-art facility equipped with cutting-edge medical technology, and I'm sure in the collaboration we have with the county government, it's going to be staffed by dedicated healthcare professionals. It will provide specialized healthcare, it will create jobs and improve the healthcare sector of the county of Siaya. It will also contribute to the overall well-being of the people of Siaya. On the part of the Jaramogi Oginga Stadium, the stadium will be upgraded by increasing its capacity from the current 5,000 to a 20,000 seater stadium. We will expand the terraces, put in a roof canopy, but also the surrounding infrastructure will be taken care of. This will promote talent.
Asante kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na serikali kuu, yani national government, kwa kufanya kazi pamoja na serikali gatuzi ya Siaya na kuamua kuleta miradi mbalimbali. Hii sehemu ambao tupo sasa inaonyesha sura tofauti na wafanyikazi ambao watatekeleza yale ambayo inafaa kwa hospitali kama hii.
Na wakazi wa wadi ya